Naungana sasa na Ibrahim Rahby, mchambuzi wa masuala ya kimataifa. Karibu Rahby.
Shukran sana.
Na zipo taarifa mbalimbali, lakini kubwa ni hili la Israel imethibitisha kufanya mashambulizi hasa katika maeneo mbalimbali ya Iran na ni usiku wa kuamkia leo.
Marco Rubio anasema kuwa, waziri wa mambo ya nje wa Marekani anasema kuwa Marekani haihusiki kabisa kwa shambulizi lolote hili lililotokea. Kwa hiyo anaipa tahadhari Irani kuwa isishambulie maeneo yao, na kauli ambayo imezungumzwa muda mchache na Donald Trump kuwa Marekani haikuhusika, isipokuwa Donald Trump anasisitiza kuwa hili linaweza likamalizika kwa njia ya diplomasia. Na hili shambulizi limetokea ni baada ya takriban saa 3 baada ya kauli ya mwisho ya Donald Trump kusema kuwa mwelekeo wake na Irani ni mwelekeo wa kidiplomasia, huku akisema kuwa ameongea na Israeli kuzuia Israeli kufanya shambulizi lolote kwa Irani. Sasa kilichotokea kimetokea, lakini ukubwa wa hili jambo sidhani kama linaweza likawa jepesi kiasi hicho, kwa sababu nje ya kuwa kufanya mashambulizi maeneo 6 tofauti ambayo Israel wamefanya ndani ya Irani, wamepiga kwenye mikoa ambayo ndio inatajwa kuwa ndio hasa vilipo vinu vya nyuklia kule Natanz, Tabriz, Isfahan. Hayo ni maeneo ambayo yana vinu vya nyuklia pamoja na Teherani pia, na maslahi mengi ya kijeshi, yani wamelenga. Lakini nje ya hapo wamewalenga wanasayansi wa Irani na wamewalenga makamanda wakuu akiwemo Hossein Salami ambaye ni mkuu wa IRGC. Sasa
Wanajeshi watatu pia wameuawa katika shambulio hilo.
Ya, walikuwa wamewalenga makamanda hasa, yani masuala ya kamanda wa kijeshi. Sasa kitachotokea hapa ndio hicho ambacho kilichukuliwa tahadhari kubwa. Marekani kuanzia Jumatano ilitangaza kuondoa wanadiplomasia wake wote karibu Mashariki ya Kati, yani wale muhimu wote, na waliobaki wote ikawatahadharisha kuwa hawapaswi kubaki kwenye maeneo ambayo yanafahamika. Mfano kambi za kijeshi, kuwa wanajeshi wao walitakiwa kuchukua tahadhari kubwa maeneo hayo. Wanadiplomasia kule Iraki waliondolewa kwa sababu walikuwa wanafahamu kuwa sehemu nyepesi zaidi itakuwa ni Iraq. Lakini hatujajua Irani ataenda kujibu moja kwa moja kwa Marekani au atajibu wapi. Ndani ya Israeli haraka baada ya mashambulizi kumetangazwa kufungwa kwa anga nzima. Na huku karibu naweza kusema kuwa serikali nzima ya Israel kuwa imesitisha shughuli zote leo, zikiwemo shughuli za elimu, shughuli zote, usafiri, hadi usafiri wa barabarani, usafiri wa anga wote umesitishwa, na watu wametakiwa kuchukua chakula cha kutosha na waende wakakae kwenye shelter ambazo zimewekwa kwa ajili ya sehemu ya kujikinga, kwa sababu wanasema wanatarajia majibu ya Irani. Na kiongozi mkuu wa Irani Ali Khamenei amesema kuwa majibu ya kilichokifanywa na Israeli yatajibiwa anasema kwa uchungu mkubwa kuliko hapo walichokifanya. Israeli inasema kuwa haya ni mawimbi ya awali, kwa sababu ili uweze kuangamiza mifumo ya nyuklia hauwezi ukasema umeshambulia hivi na uweze kuharibu, huwezi, kwa sababu nyuklia ya Irani jinsi ilivyowekwa imewekwa sehemu za mbali, na hata utaratibu ambao na taarifa ilitolewa na IAEA, shirika la atomic duniani, lilitoa tahadhari kuwa ni vigumu sana kwenda kuangamiza mfumo wa nyuklia wa Irani kwa mashambulizi ambayo yanaweza kufanyiwa na Israeli. Lakini kama Marekani anaweza akagusa, anasema basi labda anaweza kuathiri, lakini hawezi akafunga kwa aina ya vinu vilikowekwa.
Lakini alikuwa amelenga vinu hivyo na
Kwa sababu wamelenga vinu vya nyuklia, lakini mfumo wake umewekwa chini sana ya ardhi, kwa sababu IAEA ilisema kuwa ni vigumu kusema kuwa unaweza kuumaliza mfumo wa nyuklia wa Iran. Labda unachoweza kufanya ni kurudisha nyuma program, yani kuwa unaenda kuathiri baadhi ya vitu ambavyo wanavitegemea, afu wanaanza kutengeneza, kwa unawarudisha nyuma tu, lakini huwezi kwenda kugusa moja kwa moja ule mfumo wa nyuklia. Sasa Irani iliahidi kuwa ikiwa itashambuliwa ndio itaongeza urutubishaji wake wa urani, lakini pia haitoliacha hili kuwa itajibu kama ilivyokuja. Kwa hiyo hivi sasa tahadhari ni kubwa. Irani imefunga anga yake yote, na karibu nchi zote jirani za Mashariki ya Kati na Irani zote zimefunga anga zao, kwa sababu taarifa zinaonyesha kuwa muda si mrefu sana Irani itaanza kujibu kile kilichofanywa na Israeli. Sasa Tutarajie lolote kuliona, na hili nimeona pressure kubwa ndani ya Marekani na wafuasi wakubwa wa Trump wakimsisitiza Trump kuwa ikiwa Marekani haikushiriki basi isijiingize kwenye vita hii, kwa sababu wanategemea sana kuona kuwa Marekani itakwenda kuilinda Israeli dhidi ya mashambulizi ya Iran. Na sio tu Marekani.
Sasa Iran watakapoamua kujibu, Marekani wenyewe watafanya nini?
Marekani ni lazima akaikinge Israeli, hawezi kuiacha Israeli kwa sababu, na hili analosema Marekani kuwa yeye hahusiki ni kile tu anachokwepesha tu kuwa nikisema nimehusika au mimi niseme kuwa tunashambulia, kwa sababu yeye maslahi yake mengi hapo Mashariki ya Kati, anajua kabisa kuwa tutaathirika kwa kiwango kikubwa, kwa sababu anafahamu kuwa ana wanajeshi karibu 80,000 waliopo Mashariki ya Kati na wanafahamika walipo, ndio maana anahofia kuwa maisha yao na kila kitu kitakuwa hatari. Sasa kusema sisi tumeshiriki, kwa unachofanya kuwa sisi hatujashiriki, lakini kiuhalisia maandalizi ya haya mashambulizi hayakuanza leo, yalianza tangu mwezi wa 3. Marekani alituma mfumo wake wa THAAD pamoja na askari 99 kupeleka Israel kwa ajili ya kulinda anga ya Israel. Kwa hiyo kama umeshashiriki hivyo huwezi kusema hutoshiriki kwenye hili.
Japokuwa wenyewe Israel wamesema walilenga maeneo ya nyuklia na vinu hivyo, lakini wamepiga maeneo ya makazi ya watu na kule Tehran, kama ambavyo tumeona baadhi ya majengo yalikuwa ni makazi ya watu moja kwa moja.
Wamewalenga wanasayansi wa Irani sasa kwenye makazi ya watu, na hii ndio naposema kuwa ugumu wake, kwa sababu wanafahamu jibu litakuwa vipi. Ingekuwa Israel mashambulizi yake yameenda kulenga kwenye miundombinu ya kijeshi tu, hiyo ilikuwa habari nyingine, na Irani wangejibu kwa staili hiyo hiyo kuwa watalenga mifumo ya kijeshi. Sasa kwenye hili mfano kifo cha kamanda mkuu wa IRGC, kwa sababu huyu ni mkuu wa majeshi ya IRGC, kifo chake kuwa amelengwa. Sasa tutegemee Irani atajibu kwa staili gani? Kama Irani atajibu kwa staili aliyojibu wakati wa kifo cha General Qasim Soleimani kule Iraq kwa kupiga kambi za Marekani ambazo taarifa zake walizificha, itakuwa kama Israeli haitopata pigo kama walilolipata wao, basi haitokuwa na sababu ya kuendelea. Itakiwa ijiunge na kina Saudia kuwa nyuma ya Israel au Imarati au nchi zingine kuwa upande wa Israel. Lakini mara hii yani inatakiwa kuona sasa kuwa Irani kweli ni mkubwa. Lakini katika hili nadhani ndio kuna ile hadithi ya kuwa Urusi mshirika wa Iran inaweza ikadhihirika wazi kuwa Urusi kati ya Israeli na Iran hawezi kuingilia, atakaa pembeni. Hawezi kuingilia kwa sababu Israeli kiasili wao na Urusi ni ndugu wa damu.
Kwa nini?
Ni ndugu wa damu. Irani ni mshirika. Kwa hiyo unaposema kuwa Israeli aingilie aende upande gani? Israeli, Urusi anachoweza kumsaidia Irani ni kuwa nitakupa mifumo ya kujilinda, lakini siwezi kuingia. Lakini Marekani atakuwa wazi, na sio Marekani, Uingereza, Ufaransa, zote hivi sasa zinajiandaa, zote zimeshakwenda kwa pamoja, kwa sababu rudi mwaka jana mwezi wa 3 Israeli ilifanya shambulizi kwenye ubalozi wa Iran pale Damascus, ikawaua makamanda wa IRGC 7. Irani ikashutumu lile shambulizi. Marekani akasema sikuhusika, moja kwa moja akasema mimi sihusiki na hilo shambulizi. Na Israeli alituambia shambulizi wakati yupo kwenye anga. Wakati Irani inamwambia Marekani kuwa kama hukuhusika tunaomba ulani hili shambulizi, Marekani akakataa. Algeria na Urusi wakalichukua lile shambulizi wakalipeleka kwenye Baraza la Usalama kwa ajili ya kulani. Marekani akagoma kulani lile shambulizi. Mei mosi, Irani ilijibu shambulizi kwenda kujibu kwa Israeli. Marekani na washirika wote walienda kuilinda Israeli, wakiwemo Uingereza, Ufaransa, Italia, wote walikwenda kuilinda, na ndio wakazua mgogoro na Ukraine. Ukraine wakauliza kwa nini mmekwenda kumlinda Israeli na sio mshirika wa NATO, wakati sisi tukiomba usaidizi wa ulinzi wa anga hamtupi, kwa sababu mnasema sisi sio washirika wa NATO, lakini Israeli sio NATO, lakini washirika wa NATO wote wameenda kumlinda dhidi ya mashambulizi ya Irani. Sasa mashambulizi ya pili pia ni hivyo hivyo, Israeli ilienda kujibu. Irani ilivyojibu baada ya kifo cha kiongozi wa Hamas, unakumbuka Ismail Haniyeh alijibu Oktoba mosi, lakini Marekani pia alikwenda kumlinda. Kwa hiyo hata leo utarajia kuwa Marekani tayari kaishafungua mifumo yake. Marekani na washirika wote wamefungua mifumo. Sasa ndio kile ambacho ndani ya Marekani wanamwambia Trump kuwa hebu tuwaachie wenyewe, kwa sababu kiuhalisia ukiangalia huu mgogoro Iran na Marekani hawana tatizo. Iran na Marekani toka mapinduzi yalivyopita yalipita, kwa sababu waliondoa maslahi yao, lakini mgogoro zaidi ni Iran na Israeli. Sasa ndio wana
Ambao nao Marekani amekuwa akihusisha. Sasa huyu kiongozi wa Iran Ayatollah Khamenei, yeye amesema kwamba wategemee kwamba watajibu.
Ali Khamenei watajibu kwa jibu kubwa zaidi na kali zaidi. Ndio hilo nakwambia, ndio ndani ya Israeli kumetangazwa hivi sasa huwezi watu wasitoke, kwa sababu Israeli inaishi kwa style hiyo, ilishajiandaa siku nyingi kuwa wana zile shelter za chini ya ardhi Na hivi karibuni wakati wana mzozo wao na Hezbollah walileta zile mobile house ambazo zinakuwa ni safe zaidi, pia zikagaiwa maeneo mengi ili watu waweze wakisikia ving'ora wanatakiwa kukimbia kwenye hayo maeneo. Kwa hiyo leo tangazo lililotolewa mapema kabisa baada ya haya mashambulizi kuwa watu ndani ya Israeli wasitoke, waweke vyakula vya kutosha kwa sababu huu mzozo unaweza ukaendelea. Na ukimsikiza Netanyahu katika tangazo lake anasema kuwa sio kuwa tumemaliza, yani kuwa tutaendelea, kwa sababu ili tuweze kuathiri, yani anasema ili tuweze kuharibu zile nyuklia za Irani, hatuwezi kusema haya mashambulizi ya mara moja ndio yanaweza ikaathiri. Kwa maana yake tunatakiwa turudi, maana yake kuwa tutegemee mzozo ambao unakuwa. Na hapa tunapoenda kuathirika pia sio wao, kwa sababu eneo la vita hili ni gumu zaidi kwetu, kwa sababu huu ni ukanda ambao tunategemea sisi kwa nishati kwa kiwango cha hali ya juu, kwa sababu kwa vyovyote vile Irani anafunga mfereji wa Hormuz. Kama mfereji wa Hormuz Irani ataufunga, maanake kuwa hakuna meli itaochukua mafuta Saudi Arabia, Iraq, Kuwait wala Bahrain. Hakuna meli itaingia wala kutoka. Ni lazima afunge kwa sababu kuwasumbua. Maanake kwa vyovyote vile mfereji wa Hormuz unamilikiwa kati ya Iran na Oman. Kwa hiyo kwa vyovyote ataufunga. Hii inaweza kutuletea athari mpaka sisi huku kwetu. Kwa hiyo ni kuomba kuwa huu mzozo usiendelee, japo wautulize kwa karibu, lakini lazima wajibu Iran, lazima Israel aingie, lazima Marekani aingie. Kwa hiyo tunaweza tukategemea labda mzozo angalau hata wiki mbili, wiki tatu, vyovyote inavyowezekana, lakini athari yake itatugusa mpaka sisi, kwa sababu sisi ndio sehemu pekee tunaochukua nishati zetu.
Naam, shukran Rahby, asante kwa hilo. Tunakamilisha hivyo. Kubwa ni kuhusiana na hili la Israel kushambulia hasa eneo la Tehran kule Iran, na ndilo ambalo tunagusia.